Kuna mtu namsikia ananong'oneza, anaambia mbona hujavaa shati la njano au la kijani? Mtihani, mtihani, mtihani. Tavaa inshallah, nitavaa huko siku. Ngoja Rais Magufuli akifanya mkutano wa hadhara wa Dar es Salaam nitavaa, lakini mtihani, kama kuna kitu cha mtihani nilichonacho sasa hivi kuvaa kijani na njano, inahitaji ujasiri. Mheshimiwa Doto, kabla sijakabidhi ilani, ningeomba wale watu waliotoka vyama vya upinzani waje tuwakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi na wapate kiapo. Ili uwe mwanachama wa chama chetu lazima uwape. Mimi sio mwenyeji wa Kigamboni, ingawa nina kamji kangu huko mbele mbele huko Kimbiji. Mimi zamani nilikuwa nakuja kucheza mpira, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Doto kile kiwanja cha Shababi kiko wapi, akanielekeza. Zamani watu wa Kigamboni walikuwa wababe sana. Ukimaliza mechi mkiwa fungwa anakuja kukaa pale kwenye kivuko kwa wanazuia. Siku moja nakumbuka nilipigwa mikanda nikalala msikitini saa 2 ndio kuondoka. Kigamboni leo kuna mambo hayo? Kigamboni kuna mambo hayo? Bila Mheshimiwa Ndugulile, wewe mji leo usingekuwa ushavunjwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Semeni uongo kweli? Bila Mheshimiwa Doto shule ya sekondari ingekuwepo? Jamani, mnyonge siku hizi anyongwi, mnyonge anapewa kura. Hamna mambo ya mnyonge, mnyongeni. Mnyonge mpe kura. CCM! Mheshimiwa Katibu, baada ya tukiwakabidhi kadi hawa, naomba uongoze kiapo. Au tuongoze nani kiapo? Hasa ungenitajia majina ili niwakabidhi. Hawa Mwanahamisi Abdalla ndo nani? Ulikuwa chama gani?
Chadema.
Ulifuata nini huko? Wewe binti mrembo unakuwa Chadema. Haya bana, chukua kadi yako. Hiyo ya kwako na kushika, ngoja basi nitaenda kutia udhu baba lete. Hii kadi au? Haya, chukua kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kuanzia leo mko mwanachama wa chama chetu. Na wewe unaitwa nani? Fatma Saidi. Ulikuwa chama gani Fatma Saidi?
Chadema.
Huyo Muhammad. Haya. Chukua. Haya. Unaitwa nani bwana?
Utanipa kadi baadaye. Ana Kaisi.
Ana Kaisi. Ulikuwa chama gani?
Chadema. Alafu utanipa kadi.
Haya, hii hapa bwana kadi yako. Haya, kuna kikundi kinaitwa nini? Makonde. Haya, subiri. Haya, mnaitwaje kikundi? Konde Boy? Makonde Group. Ni Makonde wote. Anchumojo. Anchumali kinchuchwa. Kaka chungi chuchu chama chuna na upanya wengi ujumbe. Haya bwana, Makonde Group wameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Naomba niwakabidhi kadi mmoja mmoja, muda upo. Ha?
Wakabidhi tu watatu kwa namba.
Niwakabidhi watatu kwa nitajie majina. Taja mtu alipopo jina lake. CCM!
Chama Mapinduzi. Bila kupoteza muda, wakati umekwenda, mimi nikiwa na naitwa jina Ana Kaisi Makanjila, nilikuwa miongoni mwa chama, nimetumikia kwa miaka mingi sana Chadema. Nimekusimama hapa kwa niaba ya wanachadema wote, hivyo ninavyokuambia yako huko pembeni, na kwa niaba hiyo mheshimiwa hapa nakuja kukuambia una watu Karibia 30. Ili uamini kuna picha zao moja baada ya nyingine, ila mimi wamenifanya kama chambo yao ili niwe kusimame hapa kwa niaba yao, lakini picha zao ni hizi hapa kabini hapo kao jaa baba, picha zao ni hizi hapa. Hawa wote ni wakwako na Chadema wote, naona hizi kura zote za ndio zinakwenda kwenye mafiga yote matatu. Usidanganye, usijidanganye, usiamini, usiamini, lakini upinzani uchaguzi wote mapema. Habari ndio hiyo. Sina zaidi jamani, naona watu wako ni hapa ndio wamenifanya kama chambo yao, lakini watu wako hawa wa Chadema wamerudi, wako mguuni kwako, na bado sio zidi yao, kuna wengine zidi yao.
Mheshimiwa Doto, sasa ngoja nimkabidhi ilani ya uchaguzi ambayo ndio itakayomuongoza katika miaka 5 ijayo. Sasa hivi CCM yenu tamba. Sisi wakati huo tuko katika uongozi kwenye chama, ilani yetu kidogo dogo kama kitabu cha Bulicheka. Sasa hivi ilani hivi, mambo yamekuwa mazuri. Haya, sasa nimwachie maiki Mheshimiwa Doto. Haya, hatari haya. Haya bwana Doto, kazi kwako. Asante sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Watu wa Kigamboni nawapenda, lakini la mwisho naambia mimi niko single. Kama kuna mwari nipo single. Ndugu zangu, nawaomba na wasihi sana. Mheshimiwa Doto, nilikuwa nataka kutaarifu jambo moja. Wewe tayarisha joho. Tayarisha joho, wewe tayari ushakuwa diwani, unasubiri kuapishwa tu. Nawaona na Kigamboni watakavyomimina kura zako tarehe 28. Lakini usisahau kuwaambia watu wetu wakapige kura. Na jukumu moja kubwa mlionalo, vijana wa hamasa, watu wa jumuiya, hususan vijana na kina mama, kuwakokota watu wetu wakapige kura. Mimi nakumbuka uchaguzi wa 2015, baadhi ya majimbo, baadhi ya kata tulipoteza kwa sababu namba ya wapiga kura wetu ilikuwa ndogo. Wenzetu wapinzani wanahimizana kwenda kupiga kura, twendeni tukapige kura, tusiseme fulani keshaenda inatosha. Safari hii tunataka tuwashikishe adabu. Magufuli asipungue 90% ndio tunachokitaka. Yes, tunataka katika kila watu 10 watu 9 wampigie kura Rais Magufuli, kura moja iharibike. Tusipo upinzani, nchi hii imetulia namna hivi, raha tupu, kila kitu midege tu inapaa.